Kheri yako. Pengine ilikuwa upotee wewe badala ya dau. Sasa dau na wewe bora nani? Bora uzame wewe upotee au bora lizame dau? Allah analizamisha dau kwa sababu utatafuta lengine. Sasa ndio maana ukaambiwa kila kitu kinachotokea mwachie Mwenyezi Mungu, kwako iwe nini? Kheri. Hadithi ya Mtume sema ajaban li amri almu'min, hajabu kwa Muislamu, amruhu kulluhu khair, mambo yake yote Muislamu ni ya kheri. Likipita kheri kwake alhamdulillah, likija lisilokuwa la kheri kwake sema alhamdulillah. Alhamdulillah fi kila al-amrayn, alhamdulillah katika mambo yote mawili yote, kwa sababu huenda ukawa ule mtihani ule alokupa, kumbe ndo kheri yenyewe iko pale. Kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, mara nyingine kheri imo ndani ya tumbo la shar. Sisi hapa kuna tambara tumezuiwa, hatuoni kheri iko wapi. Mwache Mungu afanye mambo yake, hata kama ni katika mambo yanayokuuma. Kwa ajili hiyo, ukiwa mvumilivu na mwenye kusubiri, ibada ya pili ambayo Mwenyezi Mungu hakutaja malipo yake, ikasema tu ni makubwa, ni subra. Na hiyo hiyo subra inaingia katika saumu vile vile. Na ukiona hizi amali zote zilizotajwa unaona kama zinaingiliana ingiliana, kwa sababu wewe ulipokuwa umeambiwa acha kula, ulikuwa unaweza ukajifungia ndani ya store, tena store ile ya vyakula, ukala chakula alafu ukatoka ukasema nimefunga, na hakuna mtu yoyote asijue, hata mke wako ajue. Lakini umeacha yote kwa ajili ya Allah, umesubiri. Ukupeleka mkono katika glasi ya maji, umesubiri. Ibada zote zinahitaji subra, na subra ndo mama wa kila kitu. Kwa hiyo ilipofika katika subra ukapata malipo yasiyokuwa na hesabu. Amali ya tatu katika mambo ambayo hayana hesabu kabisa kwa ukubwa wake ni lile tendo la mtu kusamehe. Sasa hapa ndipo pagumu. Unasamehe kwa mtu aliyekukera. Kuna watu humu wamekerwa kweli kweli, kero kubwa sana, na waliowakera kila kukicha wanazidi kuwakera. Na mwenye kukera aina hiyo mara nyingine anaona fahari kwamba anamkera mtu, na anatangaza siku zote kwamba mimi ndo kiboko yake kwa sababu namkera kila siku. Sasa unapofika hadi mtu wewe unayekerwa akafika ili jitu likatanaba siku moja, labda likarudi likakuomba samahani, ukamwambia nimekusamehe, inakuwa ajabu kubwa sana. Malipo yake ni kiasi gani? Na pengine hata asiombe samahani, lakini ukasema ya Rab, msamehe, mimi nimemsamehe. Weki chuki ni ngumu. Hebu waza katika life yako, umekutana na wangapi mahasidi wabaya? Ni wangapi watu waliokukosea? Ni wangapi watu waliokufanyia vitu vya kishenzi kabisa katika maisha yako? Ni wengi. Lakini inafika pahali unasamehe, unasamehe, maisha yanaendelea. Unafikiri Mungu ataacha hivi hivi? Maamun katika dola ya Abbasi, kuna kipindi aliita wageni wake, waheshimiwa wake, kuwapa chakula. Sasa ikawa hawaoni waandazi, akaita kwa sauti kubwa, ya ghulam, kijana, namuita mtumishi, njoo, uko wapi? Wazee wanataka kula hapa, watu wameshakaa muda mrefu, mbona hawapo vijana? Kuna kitu fulani hakijaletwa. Ya ghulam, uko wapi? Mara ya kwanza hakuitikiwa, mara ya ghulam, kanyanyua sauti sasa, kisha kasirika. Mwisho ghulam akaitikia. Anasema Abdullah ibn Tahir anayesimulia habari, anasema fa idha bi ghulamin turki, kaja ghulam kutoka Taki, akamuita, akamuitikia bwana wake, akamwambia naam, unasemaje? Ama yanbaghi lilghulami an yakula au yashrab? E bwana, nakuuliza swali, huyu ghulam hali yeye au hanywi? Sikiliza jibu hili. Anaambiwa bosi hapo, bosi Maamun anaita ghulam, ghulam anakuja anamwambia ama yambaghi lilghulami an yakula au yashrab, kwani huyu ghulam hana tumbo au mdomo na anataka kula pia?
Mimi nimekaa kule na kula, tasihu ya ghulam ya ghulam, kullama dakhalna wa kharajna min indik, kila tukija tukiondoka unaita ya ghulam, tukija tukiondoka unaita ya ghulam. Ila kam ya ghulam, utaita hivyo mpaka saa ngapi? Bosi anakaripiwa na mfanyakazi wake. Kama wewe ndo bosi hapo unafanyaje? Sitaki kusikiliza jibu lako kwa sababu litakuwa kali sana. Mtu ambaye unamlipa mshahara, mtu ambaye wewe unamshughulikia katika maisha yake, labda umemtoa mbali ne unamwa. Thumma nadhara ilayya, kisha akantizama. Abdullah ibn Tahir anasema akantizama, fama shakaktu fi an yamurani bidurbi unuq, anasema sikuwa na shaka alivyonitizama vile, ataniambia chukua upanga kata kichwa cha huyu mtu, sikuwa na shaka. Akasema inna ar-rajula idha hasuna akhlaquhu saat akhlaqu khadamihi. Bwana, mtu akiwa na tabia nzuri, wafanyakazi wake huwa na tabia mbaya. Mtu anapokuwa na tabia nzuri, mwema, wafanyakazi wake huwa na tabia mbaya na chafu. Yani anamaanisha kwamba huyu asingeweza kutoa maneno kama hayo isipokuwa amemkuta bosi wake ni mwema kwake. Kuna kosa gani kuita? Si ni kazi yako? Lakini anasema inna ar-rajula idha hasunat akhlaquhu saat akhlaqu khadamihi. Kisha akasema wa nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina, lakini sisi hatuwezi kuzifanya mbaya tabia zetu ili tuzirekebishe tabia za wafanyakazi wetu. Umefahamu msamiati wa mantiki ya Maamun? Maamun anasema mtu anapokuwa mzuri wa tabia, wafanyakazi wake wanakuwa wabaya wa tabia, na kinyume chake ni sahihi. Yani kinyume chake ni kwamba sasa wewe bosi ukiwa na tabia mbaya, domo lile ukilifungua utafikiri jahannam, wafanya kazi wote watakuwa saa 12 kasorobo ukishafika kazi, kwa sababu wanajua bosi akianza kutukana na kutukana masaa 3.5 bila ya kuingiza neno zuri hata moja. Hataki mchezo, akikutizama tu yale macho, akikutizama tu, wakina mama wengine haja ndogo inawatoka kwa sababu kamtizama tu bosi. Akikaza macho tu ile, basi kila kitu, mtu amebeba glasi inaweza ikavunjika. Wapo watu wa aina hiyo, ndo hawa wafanyakazi wao wana discipline. Si kwamba wanaogopa ile kazi, kwamba la, anaogopewa yule mtu kwa sababu tabia zake ni chafu. Na ndio mmoja katika dalili za kiyama, an yuttaqa rajulu makhafata, mtu aogopewe makhafata shari, kwa sababu ya shari zake. Kwa sababu kuna watu wataogopewa katika hii dunia, si kwa sababu ni wema sana, kwa sababu ya shari zao na tabia zao zilivyokuwa chafu. Ukimwona yule anakuja, bwana, hebu tupite njia hii, tusipite huko. Kwa nini nimemwona fulani? Kwani unamuogopa? Tupite huko. Si kwa sababu ni kwa sababu ya uchafu wa tabia alizokuwa nazo. Sasa Maamun hakuamrisha kukatwa shingo wala hakuamrisha atiwe adabu. Anasema hatuwezi sisi kuzibadilisha tabia zetu zikawa mbaya, tuwalazimishe hao wana tabia nzuri. Tutaendelea kusubiri na kuvumilia hivi hivi na kusamehe. Hii ni afu, hii ndio afu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteswa na makafiri wa Maka, akapigwa, akatukanwa, lakini siku alipoitia mkononi Maka ilikuwa ndo siku ya siku, ilikuwa anaweza kurevenge Rasulullah. Na ndo pale utamu wa mtu ni pale anapoona sasa leo antakim, nalipiza kisasi, ndipo anapoona nini utamu wa yale aliyotendewa yote. Kwa sababu leo bwana, leo na anamtajia, unakumbuka siku fulani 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 fulani, unakumbuka kisasi. Na wengine husema tu alqisasu haq. Mtume amelala chini ya mti, amechoka, upanga wake uko juu pale, ameugandisha. Kaja Arabi bedui kafir, akauchomoa, alafu akamwamsha Mtume. Hakutaka kumpiga Mtume upanga huko amelala.
Akamwamsha, akamwambia Muhammad, amka. Kisha amemkamatia upanga. Sasa niambie, niko mimi na wewe tu hapo, huna chochote. Man yamna'uka minni, ni nani atakayeweza kukuzuia hapo mimi nisikuue? Sababu sahaba zako wako huko, hakuna anayekuona hapa, mimi na wewe tu, na mimi sasa nina fursa ya kukumaliza. Akhbirni, nipe habari, man yamna'uka minni, nani atakuzuia nisikuue? Mtume akasema Allah, Allah atanizuia usiniue. Kilima kile ilikuwa kama radi, upanga ukatetemeka kwenye mkono wa yule bedui, ukaanguka. Bwana Mtume akauokota yule bwana, akalala, kapiga kama kapigwa changure, yuko chini. Mtume akaukamata sasa, naye akamwambia haya, zamu yako sasa. Man yamna'uka minni, ni nani atanizuia mimi nisikuue? Ile imebadilika, imekuja kwake bedui, kwa sababu hana Allah, yeye anasema la ahad, sina. Lakini anasema kun khaira akhidhin, najua wewe ni mtu bora katika watu waliokamata panga, nafahamu. Bwana Mtume sasa, simama, nenda zako. Hakumfanya kitu mtu ambaye alikuwa anataka kumua. Watu wa Maka nawaambia, ya ahla Makka, watu wa Maka, mnakumbuka hapa mlitaka kuniua, hapa mlinifanyia visa, hapa mliniweka miaka mitatu, mpaka watu walikuwa wanakwenda kula manyasi na majani ya mti kwa njaa iliyokuwepo pale Maka, kwa sababu ya vile vikwazo walivyowekewa Waislamu. Mwingine alitoka usiku kwenda kufanya haja, ule mkojo wake ukadondoka juu ya ngozi, inalia kama ngoma. Akitizama naona ngozi lakini ina nyama nyama ile imechunwa, ile nyama nyama imebaki. Akamwambia jamaa, twende washa moto, pika supu. Ngozi ile ile ameitia mkojo, alafu akaifuta fufa, akapika, akala, kwa vikwazo walivyowekewa watu wa Maka. Mtume amefika pahala watu wa Maka wote amewatia mkononi, anawauliza, mnajua leo nitawafanya nini? Niambieni, nitawafanyaje leo? Watu wa Maka kusemaje? Watu wa Maka walimwambia Muhammad, sisi tunakujua, akhun karim wa ibnu akhin karim, ni ndugu mzuri, ni mwana wa ndugu yetu, sisi tunajua kuna kheri tu kwako. Ujue hawa ndo waliofanya makosa makubwa mpaka kumtoa Mtume. Leo ni siku ya kulipiza. Na baadhi ya masahaba wa Mtume siku ile walisema maneno, yasikilize maneno waliosema, al-yawmu yawmul malhama, leo ni siku ya kula nyama. Wameshaingia Maka pale, watatutambua leo. Maka walipo realize kwamba nguvu tunazo, tumeshaingia hapa Maka, kina Abu Sufyan wote wamekuwa wanyonge. Sasa lile gwaride ile bwana Mtume, ile askari wake wanapita, wanaonyesha ile adalat, na wanapita pale makafiri wadhalili. Mmoja kusema al-yawmu yawmul malhama, leo ni siku ya kuwala nyama, leo ni siku ya kufurahia, leo ni siku ya kulipa kisasi. Bwana Mtume akasikia ile kauli, yule mtu aliyosema maneno hayo katika Waislamu akauzuliwa, akuwa tena komanda katika jeshi. Kaambia usiseme maneno hayo, al-yawmu yawmul marhama, leo ni siku ya kuhurumia watu. Akaibadilisha ile sentence Bwana Mtume. Umeonapi mtu rahimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikachenji ile ikawa al-yawmu yawmul marhama, leo ni siku ya huruma. Kisha amekusanya, ma ana fa'ilun bikum, mnajua nitawafanya nini leo? Usema khaira. Akasema la aqulu lakum kama illa kama qala akhi Yusuf, leo nitakachowaambia ni kile alichokisema ndugu yangu Yusuf. Yusuf baada ya kuteswa na ndugu zake, kutiwa kisimani, kupigwa, kuchukiwa, si alichukiwa? Siku miongoni mwa siku Allah amempandisha cheo mpaka amekuwa mfalme wa Masri na utume anao. Qur'an inasemaje? Warafaa abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. Wakaingia wazazi wake, akawakumbatia, akawaweka katika kiti chake cha ufalme, wakamsujudia wote. Akasema, baba, hii ndo tafsiri ya ndoto niliyoiota nilipokuwa na umri mdogo. Qad ja'alaha rabbi haqqan, hakika Mwenyezi Mungu ameifanya ndoto yangu ni ya kweli.
Waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi, na Mwenyezi Mungu amenifanyia favor, ihsan kubwa. Ahsana bi, aliponitoa jela. Idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badawi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Sikiliza hii sentensi. Allahu akbar, tabia za mitume. Anasema baada ya shetani kuleta ugomvi akaharibu mazingira kati yangu na ndugu zangu, ikhwati. Ukumbuke hawa ndo walomtia kisimani, kumbuke wao ndo walompiga, kumbuke walimhusudu, ukumbuke watu waliofanyia mabaya. Lakini wamekuja pahala sasa ni wanyonge, wametoka kwao huko Kanaani, hawana chochote, hawana mali, hawana mali, chakula, hawana chochote. Wamekuja kwa Yusuf. Yusuf ndo mwenye kila kitu Masri. Wale sasa wako mbele yake wamedhalilika. Alikuwa pale ndo aseme sasa, mlikuwa mnanionea pale nilikuwa mdogo, sasa hebu jaribuni, mimi ndo mfalme wa nchi hapa, mimi sijui ndugu wala mjomba, msikanyage katika nchi yangu, baba na mama tupiteni huku, lakini hii mijitu hii sitaki kuiona. Jiweke wewe katika position ya Yusuf kwa watu waliokufanya hivyo. Wewe hujatupwa kisimani, unaua watu. Yusuf alayhi salam akamtaja shetani, yani kana kwamba hawakufanya chochote maskini. Shetani ndio mbaya. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, tena kaleta uadui kati yangu na ndugu zangu, kawaita ndugu zangu, akusema hawa washenzi, ndugu zangu. Shetani ndio mbaya, kasahau kila kitu, kasamehe, kwa sababu kusamehe kuna malipo makubwa sana. Sasa samehe katika kila jambo. Wewe na mtoto wako, msamehe mtoto wako. Wewe na jirani yako, msamehe jirani yako. Wewe na rafiki yako, msamehe rafiki yako. Wewe na mwenzako shule, madrasa, sameheaneni. Wewe na mkeo nyumbani, sameheaneni. Na bilmunasaba, aya zimetaja katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale watakaokwenda kuposa wakaoa, alafu wakatoa na mahari, alafu wasimuingilie yule mwanamke aliyemuoa na mahari katoa, kisha wakamwacha. Allah anasemaje? Fanisfu ma faradtum wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida. Anasema Allah, mkiwaacha wanawake aina hiyo kabla hamujawagusa, yani kabla hamjaonana nao kimapenzi, lakini ushatoa mahari. Anazungumza swala la kwamba umetoa mahari, hujamuingilia wala hajawa mkeo, ukawa unaenda kuishi naye, lakini ukatoa talaka. Umeeleweka? Umetoa talaka kabla ya maingiliano na mahari umeshatoa. Allah sema fanisfu ma faradtu, basi angalau irudishwe nusu ya ile maharu madhkura au kilichotangulizwa. Chukua nusu, umetoa 500,000, chukua 25, 25 mwachie. Na mke asifanye ubakhili, akisema hapati chochote, silikuwa kishatoa mahari. Usifanye ubabe, rudisha nusu. Fanisfu ma faradtu illa an yaafuna. Imekuja neno sasa la kusamehe hapo, labda itoke msamaha, msamaha wenyewe utoke kwa wale auliyaul umuri wa mke yule, baba mama, wale watu wake, mawali wake, baba na kaka zake, waseme maadamu hajaingia ndani, sisi tunamrudishia mahari yake yote. Maadamu hajagusana naye, mpe mahari yake aende akatafute mke mwingine, ndio wamesamea. Au yaafua alladhi biyadihi uqdatun nikah, au asamehe mume. Mume aseme maadamu mimi tayari nilikuwa nishatajiwa mahari na nishatoa mahari, mimi nimesamehe pia hayo mahari, achukue, mimi nishamwacha, na maadamu hata sijamgusa, basi mume afanye ustaarabu wa kusema nimemsamehe.
Sio hata sijamgusa bwana, haiwezekani. Hapana. Sasa wote wawili wamekuwa encourage wasamehe, illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, ima wasamehe wale mawali, useme bwana mrudishieni mume mali yake yote ya mahari yake yote, au wasamehe mume aseme bwana kwa sababu mimi nilikuwa nishatoa, basi mimi namwachia kama zawadi yake, sadaka yake tena. Au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah. Lakini angalia neno zuri zaidi lililotumika hapo, wa antafu aqrabu littaqwa, na mkisamehe nyote. Hapo sasa mnazungumza wewe mume, wale mawalii, nyote, kila mmoja anahimizwa ile kheri ya kusamehe aipate yeye mwanzo. Mimi najua hapo wengine watakuwa wanategea tegea, subiri kwanza tuone atatusamehe yeye. Wewe unatakiwa badir, haraka haraka ile kheri uipate wewe mwanzo. Wa antafu aqrabu littaqwa, na mkisamehe hiyo ni ukaribu zaidi wa kuufikia ucha Mungu. Ule ucha Mungu unaufikia ukiwa na tabia ya kusamehe samehe. Kisha imemaliza aya, wala tansau alfadla bainakum, wala musisahau fadhila zilizokuwepo kati yenu huko zamani. Kuna mambo mengi yamepita mazuri ya kheri, basi yale yote msiyasahau kwa sababu eti kumepita su tafahum huku ikawa tena mimi nimeishi na yule miaka 10 sikuona kheri yoyote isipokuwa joto ya jiwe. Abadan, Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Umeona sasa ibada ya kusamehe ilivyokuwa kubwa na nzuri. Sasa hapa ndipo ilipokuja kwamba Qur'ani ikasema wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Na malipo mabaya yanakuja kulipwa ubaya, lakini faman afa, atakayesamehe, wa aslaha, na akatengeza, fa ajruhu ala Allah, ujira wake anauchukua Mwenyezi Mungu. Mungu ndo mlipaji. Sasa hakusema Allah atamlipa nini, asema mwachieni Mwenyezi Mungu malipo yake. Mungu ndo mlipaji. Bwana, ukiitwa na tajiri mkubwa hapa Unguja, yule richest man siku hiyo, na watu wakapata, mimi nikatoa mwaliko, bwana fulani kaniita ofisini kwake, kila mmoja atatasaware, sijui atakuja na milioni ngapi. Kila mmoja anajua kwa ukubwa wa yule tajiri, haendi akatoa laki wala 50,000 au 10,000 kama wengine wanavyofanya. Sasa si hatuzungumzii watu matajiri, tunamzungumzia Mwenyezi Mungu Aljawadul Karim Arraufur Rahim. Anaposema niachieni mimi malipo hayo ndo ninayoyajua, unadhani ni malipo kiasi gani Allah anasubiri kukupa? Kwa hiyo miongoni mwa hizo ibada ni saumu, na ambayo sisi tumefunga, ujira wake hakuna mwenye kujua. Fadhila, thawabu ngapi za saumu unazipata wewe unayefunga. Kwa hiyo nakutahadharisha usiharibu saumu yako kwa mambo ya upuzi. Na kutahadharisha, Ramadhani hii haijulikani kwamba utaimaliza wala mimi nitamaliza wala mwakani kama tutakuwepo. Angalia, nenda vizuri, rekebisha pahala palipoharibika, tia nia, sema nitafunga mwaka huu Ramadhani ya kipekee kabisa, haijawahi kutokea, sababu leo ni Ramadhani yangu ya 80, ya 30, ya 40, ya 50. Kwa sababu leo ni siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ni lazima tuzigusie hizi aya za saumu. Lakini hebu niruhusuni dakika chache kabla sijafunga darsa tuzipitie kiraman hizi aya za saum, alafu baadaye tufunge darsa. Tutaendelea kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhisha waliopita kabla yenu, ili mupate ucha Mungu. Wanasema ulama, aya hizi zinaonyesha huruma kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, japokuwa ndani ukitizama kwa jicho la haraka haraka utaona kama unateswa au kuna ukatili ndani yake kwa wale wasiofahamu nini maana ya kufunga. Manake ukipita kwa baadhi ya watu wengine wanakuambia, bwana pole sana kwa saumu, Ya eti wanakusikitikia. Ndo mtakaa hivi mpaka jioni huli chochote. Maana kuna saumu za watu wengine wanafunga hawali nyama tu, lakini misosi mingine yoyote ruhusa. Lakini anakula baadhi ya vitu, anaacha baadhi ya vitu, au anakunywa maziwa tu au maji tu. Lakini wewe unakaa masaa 12, na kuna sehemu nyingine unakaa zaidi masaa 10. Kuna nchi nyingine Ulaya watu wanafunga masaa 19. Sijui sisi tungekuwa huko ingekuwaje? Au masaa 12 nanga zinapaa, lakini kuna pahala 19 hours jua halizami. Sasa hapo ulama wa fiqh lazima wachome vichwa vyao, murudi kwa ulama. Ndio maana tukaambia ulama ni watu muhimu sana. Alaikum bil ulama falaula al ulama lakana an-nasu kalbahaim. Jilazimisheni kuwa karibu na ulama. Kama si ulama watu wangekuwa kama wanyama. Kama si mashehe watu wangekuwa kama wanyama. Kwa ajili hiyo watu hapa wanatafuta fatwa. Unaweza ukafa ukazimia njiani, unaweza ukazimia ukafa, usiwezi masaa 19, karibu unafunga siku mbili. Ulama wakawapa muongozo. Kuna wale wasema utafunga kwa kadri ya pale utakapoweza, yani hakikisha tu umepitiliza masaa 12 yale ya mchana wa kawaida. Mchana wa kawaida huwa ni masaa 12 na zaidi au 13. Hakikisha unayafunga yale. Sasa baada ya hapo tena jitahidi kwa kadri ya nguvu zako, ukiweza kutimiza 19 funga. Kama hujaweza sasa itabidi kule sasa uendelee kufanya ule sasa ni usiku. Sasa ushamaliza masaa yako 12 au 13. Na wengine kusema itabidi yale masaa yalobaki yale utakayokula utalisha kibaba. Zote ni elimu za ulama. Pamoja na kwamba unakula katika kile kipindi kingine ambacho hukuweza tena kufunga, utalisha maskini kwa kusafisha safisha, angalau kusiwe na uzito wowote mwingine utakaokukabili siku ya Kiyama. Wa halumma jarra, na vitu vinginevyo kama hivyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu, ilikuwa ni moja katika takhfif Mwenyezi Mungu anaziteremsha kwa ajili ya suala zima hili la saumu, kwamba nyinyi mlioamini peke yenu ndo nawafaradhishia funga, sababu nyinyi ni watu wazuri, ni watu wenye imani, ni watu ambao mnaitikia mwito wangu haraka haraka. Siwaambii makafiri, siwaambii watu wote, siwaambii, na kuambieni nyinyi mlioamini. Ulioamini we. Baba anamwambia mtoto wake, mtoto wangu mzuri unayenipenda. Nini baba, unasemaje baba? Njoo nyanyua yale matofali 100 pale yaeke kule ukumbini. Kwa sababu ametanguliza mwito mzuri baba, yule mtoto hayamalizi yale nusu saa atakuwa ameshayamaliza, shaondoa matofali, jasho linamkatika. Kwa nini? Kaitwa baba mzuri. Njoo mtoto mzuri anakuja. Je, ukimwambia we nunda, hebu njoo hapa, ye ukimuita hivyo anakuja kwanza. Mabuda wengine bwana, ndio pale wazee wengine wanapotukana na watoto wao, wanafanyiwa visa na watoto wao, kwa sababu hata uslub zao za kuwaita watoto wao ni chafu, ni mbaya. Wazee wanawatukana watoto, sasa wanamfundisha naye kutukana. Kile angalia ni daa nzuri hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu mbele Allah anataka kukuambia kuna kazi kubwa. Kwa hiyo kazi kubwa hiyo, falsafa ya mwito yenyewe imekuwa nzuri. Umeshaambiwa we una imani, umemwamini Mwenyezi Mungu, utashindwa na nini? Sasa ukiitikia hapo amri inapenya sasa. Naam ya Rab, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishwa, mmelazimishwa, mmeandikiwa mfunge. Kumbe mambo yenyewe ndo haya. Yaani kwa lugha nyepesi nyingine, itabidi ukae na njaa, usile kitu chochote, na ni lazima hiyo fanya juu yako. La tadhuq ta'aman wala sharaban wala jimaan, chochote katika hivi vitu ambavyo umevizoea. Maana Kuna watu wakitembea kwenye magari yao, kuna friji mpaka kwenye gari, mna majuisi humo, kuna kila kitu. Hazipiti dakika 5 hajapeleka kitu mdomoni, na wengine mpaka wamelala huko wanatafuna chakula. Lakini ikafika wakati stop, domo lile likawa halichezi kwa kitu chochote kingine. Inqiyadan li amri llah, kwa kufuata amri za Allah. Hapo kuna kazi, kuna kazi tena pevu sana. Sasa nini? Kaa na njaa, funga. Sasa ukiona kidogo uzito uzito, Allah anakupa tena jambo lingine. Usijali kufunga kwenyewe, kama kutiba ala alladhina min qablikum, yani wewe si wa mwanzo kulifanya hilo jambo, unalifanya jambo ambalo walilifanya waliopita kabla yenu, na hao waliopita kabla yenu hawakupata sifa ya kuntum khaira umma. Nyinyi ummati Muhammad mmeambiwaje? Si mmeambiwa ni umma bora? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, umma wa Nuh, umma wa Hud, umma wa Saleh, hauna ubora ukikompea na umma wa Muhammad. Sasa hao waliopita kabla yenu walifunga na hawakuwa bora. Mtashindwa nyinyi umma bora kufunga kwa wakati waliokuwa si bora waliweza? Angalia hiyo falsafa ya kufanya takhfif, ukali. Maana ukiongea wakati mwingine ulama wanasema alhaqaiqu murra, alhaqaiqu murra, ukweli ni uchungu. Sasa ukweli ni uchungu, kama ni hivyo utafuteni ule ukweli ulio uchungu kava, kama vile zamani tukipewa na wazazi wetu malaria queen au makoden, kuna madawa yale ya kizamani yale chungu kweli kweli, lakini yalikuwa yakifungwa na pipi, ghilafu yake ile yanakuwa na utamu, utafikiri kama unakula pipi, lakini baadaye mwenyekiti, hizo unazikumbuka zile dawa zinakuwa kama chocolate, lakini chungu kweli kweli. Ile ndo falsafa inayotumiwa hapa kwamba alhaqaiqu murra, ukweli ni uchungu. Utafutieni huo ukweli mtakaoutoa kutoka katika midomo yenu, kava kama zile kava zilizokuwa zikitiwa katika malaria kwani zipate zisiwaumize watoto mnaowaambia maneno. Maana yake ni kwamba hata ukiongea na watu, chunga ulimi wako, zungumza maneno mazuri, hata maneno ikibidi litafutie neno lile mbadala wake linalostahiki kusemwa pale. Huwa tunapiga mfano mimba na ujauzito, zote ni kitu kimoja, lakini kwa nini upendelee kamtia mimba, usiseme tu kampa ujauzito? Kwa nini usipendelee maneno kama? Ndio maana ya alhaqaiqu murra, haki au maneno ya ukweli yanatia uchungu, yanawaumiza watu, yanatia aibu, yanatia kejeli, yanamfanya mtu akafunga macho, yanatia haya. Sasa tafuteni falsafa na hali ya kuyafanya watu wayakubali kwa njia smooth kabisa. Na ndio maana Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu kama kutiba ala alladhina min qabli, kama waliopita kabla yenu. Wewe ni mtu una kilo 160, umeambiwa kinyanyue kile chuma kina kilo 120, imekuzidi kidogo tu, na umekwenda kukinyanyua. Na wewe mtu una kilo 150. Kaja mtu mwingine yeye bonge kuliko wewe, ana kilo zaidi ya zako, akaambia kibebe kile kile, akaanza kufikiria mara mbili mbili, lakini akaambiwa unamjua fulani? Namjua fulani. Wewe na yule nani mwenye nguvu? Ah, tabaa mimi ndo mwenye nguvu. Kile si kifefe tu, kilo zake yule mimi. Lakini sasa yule kaubeba mzigo huu, kenda nao kilomita 1 nzima, kauweka pale. Wewe tunakuambia utoe hapo upeleke pale, huwezi, wakati wewe una nguvu kuliko yule. Ndio mantiki ya waliopita kabla yenu, hawakuwa bora lakini walifunga. Vipi mtashindwa nyinyi mlokuwa umma bora? Na hapo ndipo utakapoona kwamba takhfifu nyingine imekuja kutufanya Mwenyezi Mungu haraka tuitikie mwito wa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kisha la'allakum tattaqun.
Kila jambo lina matunda yake na faida yake. Hamfungi tu bure bure, pamoja na afya mtakayoipata, pamoja na fadhila nyingi mnazozipata, lakini kwa kufunga mnafikia kitu kinachoitwa ucha Mungu. Ucha Mungu ambao ndio funguo ya kwenda peponi. Kwa hiyo mwenye kufanya kazi akijua kwamba mwisho wa mwezi ana mshahara, tena mshahara mkubwa, kazi ile kwake huwa nyepesi sana. Kwa hiyo kufunga kunakuwa kwepesi, kwa sababu mwisho wa kufunga kuna takwa inapatikana. Pia Mwenyezi Mungu akaistakhafifisha hiyo saum, akasema ayyaman ma'dudat. Kufunga kwenyewe, msishtuke waja wangu wazuri, msishtuke waja wangu waumini, mtafunga siku za kuhesabika, tena bilharf ayyaman ma'dudatin. Ilikuwa imemzuia nini Mwenyezi Mungu kusema shahran kamila, fungeni mwezi mzima? Imemzuia nini Allah kusema? Sisi tunafunga siku 30. Kwa nini asiseme fungeni mwezi siku 29, fungeni mwezi? Ikasema tu siku za kuhesabika. Ndio ile alhaqaiqu murra, ukweli unachoma, hauachi kuchoma kweli kweli, unaumiza. Bwana mama anasafiri, tabaki peke yako Muda gani? Mwezi mzima. Do, mwezi mzima, mtihani mkubwa. Lakini sasa anasafiri siku za kuhesabika. Lugha hii na ile ni tofauti. Siku za kuhesabika tu ngapi? 29 tu au 30. Ile basi atarudi tu siku 29 au 30. Lakini mwezi mzima sasa, mwezi mzima, ile mwezi mzima inampa yeye sound nyingine, ile 29 inampa yeye. Ndio uslubu aliyoitumia Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ayyaman ma'dudat. Miongoni mwa takhfifu vile vile Allah akasema sio lazima kufunga iwe hata kama mtu amefika pahali anakufa anafunga hivyo hivyo. Hapana. Faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra, mkiwa na dharura, mnasafiri, ni wagonjwa, basi kuleni siku ile, mtakuja kurudisha siku mkipata nafasi. Bado ni takhfif na ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wale ambao hawatoweza kufunga, ni watu wazima, hawawezi kustahimili njaa, takhfifu nyingine hizo, au wana maradhi yasiyotarajiwa kupoa, au ni wajawazito, au wananyonyesha. Hawa wote wana mambo yao wamewekewa katika fiqh na sheria. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Hapa kuna maneno mengi ya ulama, si wakati wake wa kuyarudia, lakini ina maana kwamba wale ambao watakuwa hawawezi kufunga, ulama wenyewe wanasema hii ilikuwa mwanzo wa saum, ilikuwa una khiari, unaweza ukafunga au unaweza ukawa kufunga unaweza, lakini ukaenda ukatoa fidia badala ya kufunga. Ile fidia ile ya kutoa kibaba ile unatoa hata kama ni mzima, kwamba unatoa kafara au fidia, ili Ramadhani yote wewe uwe unapiga tu, unakula tu na huna kosa. Siku hizo ndo mwanzo wa saumu ilivyokuja. Watu walikuwa wana khiari, wakitaka wanafunga, kama hutaki kufunga unatoa fidia na unaendelea kama kawaida. Alafu ndo ikashuka ikaendelea aya nyingine ikasema wa antasumu khairul lakum, lakini mkifunga ni bora kuliko mkilisha fidia. Zipo tafsiri zaidi ya hizo, lakini tunapita kirama. In kuntum ta'lamun, kama mnajua. Kisha ikaja shahru Ramadhan, huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa aya hii sasa ikaondoa ile khiari ya kwamba mtu akipenda atafunga au atoe nini fidia. Aya hii ya shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Nini kilichokuja hapo?
Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayeshuhudiwa na mwezi afunge. Na hii aya hii watu wengi huitafsiri makosa. Watu wengi husema atakayeona mwezi afunge, sio atakayeona mwezi. Shahida sio kuona mwezi. Faman shahida, atakayeshuhudiliwa, yani mwezi ukamuingilia akawa yupo, ndio maana ya shahida, kashuhudiwa na mwezi. Sasa hapo hakuna hiari ya kulisha au kufunga, la falyasumhu, na ufunge. Unafahamia? Waman kana maridan, atakayekuwa mgonjwa, ikarudia tena ile, au ala safar, au atakuwa safarini, faidda, atahesabu na atairudisha hiyo, atalipa min ayamin ukhra, siku zitakazokuja baadaye. Kisha akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah anataka kukufanyieni wepesi, hataki kukufanyieni uzito. Nikome hapa, tusizungumze sana, kesho ukashindwa kuja darsa ukasema darsa imeniharibia time yangu. Kama leo tukome hapo, na tutaendelea katika darsa zetu zitakazofuata kila siku ya salatu baada salati al-asr, kuanzia kesho, kesho kutwa tutaendelea bado inshallah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min 'adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ain. Ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna. Ya tawwab tub alayna wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alayna waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. يا تواب يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب يا تواب تب علينا واجعلنا من الفائزين. يا تواب يا تواب تب علينا واجعلنا من الصابرين. يا تواب يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب يا تواب تب علينا واجعلنا من الصائمين. يا تواب يا تواب تب علينا واجعلنا